Hello brother Ali, mambo vipi?
Shwari, nani unaongea?
Unaongea hapa na ndugu yako Kendrick. Nafikiri tuliwahi kukutana Bukoba siku moja, nilikuwa nimekuja kwenye place nafikiri ilikuwa ya mkuu wa wilaya ile. Kwa hiyo tukawa tumekutana, tukawa tumebadilisha namba, tukawa tumejuana vizuri.
Mm.
Sijui labda unanikumbuka.
Sikukumbuki, lakini nakutana na watu wengi, siwezi kukumbuka. Niambie unasemaje?
Brother, kwanza pole na majukumu.
Fresh.
Ebitoke hajambo.
Nani?
Ebitoke hajambo.
Mr. Bitoke naingilianaje na masuala yangu mimi na wewe tena?
Hapana brother, we ni mtu wake wa karibu.
Mm.
Kwa lazima nikuulize pengine hali ya Ebitoke iko vipi?
Mimi najua yuko fresh, lakini sasa kama ningekuwa najua niuliza habari za Bitoke nisingepokea simu yako kwa sababu na mambo mengi ya kufanya na nimekuheshimu tu kupokea simu yako, unaelewa eh?
Samahani kaka bwana, tarehe 11 bwana, nafikiri kuna tukio lilitokea nafikiri kwenye mitandao ya kijamii.
Kwani bro hakuna mada nyingine tofauti na Ebitoke?
No brother, we ni kaka yake, kwa samahani, lakini kama nitakuwa nakukwaza kwa sababu niko katika moja ya majukumu yangu, lakini samahani sana kama nitakuwa na kukwaza kwa hichi ambacho tunakuwa tunaongea.
Okay, nenda kwenye point basi.
Ya tarehe 11 nadhani kuna kitu kilitokea Instagram bwana, kwenye mitandao ya kijamii nafikiri utakuwa uliona. Dada yako Ebitoke alimvamia Yusuph Mlela.
Mm. Mm.
Na vurugu zikawa zimetokea hapa na pale. So tumejaribu kumtafuta Ebitoke kwenye simu yake hapatikani. Kwa hiyo mimi nikaona kama ndugu yangu wa karibu na nina uwezo wa kukupigia simu nikakuuliza pengine, lakini samahani sana kama nitakuwa nakupotezea muda wako.
Mm. Mm.
Ebitoke anaendeleaje?
Mimi najua anaendelea vizuri na yuko fresh, na mara ya mwisho tumewasiliana nadhani ilikuwa ni asubuhi kabla siingie kwenye mishemishe zangu.
Labda ugomvi wa Ebitoke na Yusuph Mlela umeathiri vipi familia yenu?
Sasa mambo ya kifamilia of course siwezi kuelewa kwenye media, lakini kwa vipo kwenye majukumu yako na kuheshimu tu kama mdogo wangu, rafiki yangu, umehitaji support nikupe support.
Nashukuru kaka.
Ugomvi wake unaathiri kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ni mtu anayepata michongo na pesa mingi, lakini mwisho wa siku zile pesa na zina direct kwa washikaji wengine, bado hajisaidia hata bi mkubwa hapa bi mkubwa, unaona anakuwa hana msaada mkubwa sana. Unaona, bahati nzuri bado ni binti mdogo, anaweza kufanya mambo makubwa kwenye familia yake, lakini ndo kama hivyo, Mungu naye ni wa ajabu, anaamua mwanike kwa staili ya pekee. Lakini kama familia kama sisi anatudhalilisha, na mwisho wa siku soon tutaita kikao cha familia na ndugu wengine tuongee kiundani zaidi.
Hivi taarifa au mamako vurugu za Ebitoke zile alizionea wapi? Ni wewe ulimuonesha au sister zake Ebitoke, wadogo zake? Ni nani alimfumbua mama kuhusu tukio hilo?
Siwezi jua ni nani, lakini bahati nzuri umeshajua kwamba dunia sasa imekuwa kijiji. Hata ningeficha mimi, inawezekana mama au bi mkubwa wangu ana marafiki zake, inawezekana akamwambia kwamba vipi, mbona binti yetu hatumuelewi. So siwezi jua kwamba alipata hizi taarifa kwa staili gani au nani alimfikishia, ila tunakumbuka baada ya hapo usiku jioni yake alinipigia simu ananiambia naomba kuongea na wewe baadaye. Nikamwambia poa mama, lakini nipo kwenye majukumu. Baadaye alinipigia simu akawa amenieleza vurugu zote kwamba kwa nini simshauri, akafanya mambo mengine tofauti na labda kutafuta vitu vya kike au mahusiano ambayo unajua kabisa hamna star anaweza kumuoa star mwenzake na mapenzi yakadumu. Basi kwa tumeongea vingi, kuo ndo issue kama hivyo.
Aha.
Sasa ni issue zingine za kifamilia siwezi kuweka direct kwenye media moja kwa moja.
Tunashukuru hata tumejaribu kufuatilia interview za Ebitoke. Sasa hivi mashabiki zake wanamuita Ebitoke bondia, wengine wanamuita Steering Master. Ebitoke kabla ya kutoka Bukoba na kuja kutafuta huku maisha Dar es Salaam, alikuwa anaishije? Alikuwa ni mkorofi sana kwenye maisha yake? Alikuwa ni mtu wa design gani?
Hapana, mdogo wangu sio mkorofi na sijawahi kuprove ama kushuhudia ugomvi wake tofauti na huu niliouona tarehe 11 hiyo. Ni binadamu kama binadamu wengine na ana emotion zake. Inawezekana kinachofanyika kwa Yusuph Mlela na yule binti, inawezekana alikuwa amekichua kwamba ni Yusufu anaweza kuwa mtu wake baadaye wa maisha. Kwa hiyo situation kama ile iliyoendelea, kuna vitu mimi siwezi kufuatilia kiundani kwamba kwa nini Yusufu imekuwa hivi na hivi. Unajua, siwezi mimi kumlimit mdogo wangu kwamba toka na mtu fulani, siwezi kumlimit, lakini huwa sipendi kunionyeshea kwamba kuna kitu kinaendelea kati na hiki na hiki au kukiweka public na kujisahau kama na mabdoa au na masista
Kwani mahusiano ya Yusuph Mlela na Ebitoke kipindi kabisa anaanza kwenye labda social media, mlikuwa na taarifa kabla au na nyinyi mlikuja kuona kama watu wengine walivyoona?
kama nyinyi mlivyoona. Lakini mwisho siku nilikaa nikaongea naye, basi ndio hivyo. Mimi nilikuwa najua ni sehemu zake za kazi, kwa sababu unaweza kunikuta na mimi ni jinsia ya kiume, lakini natembea na watu wa kike kwa lengo la kufanya tu kazi zetu hizi hapa na pale. Kwa hiyo nilijua kwamba yupo katika moja ya sanaa zao wanazozifanya.
Hichi kitu kimemwathiri vipi mama? Mama anaendeleaje? Ana hali gani?
Mama kama mama siwezi kumsemea, lakini nachojua kwamba yule ni mzazi na tayari mzazi mwenyewe ana marafiki zake. Kwa hiyo inawezekana kwenye emotion zake mama akawa ana feel bad kwa sababu kwamba marafiki zake na bi mkubwa wana mitandao ya kijamii hapa wanaona. Kwa hiyo inawezekana hata kwenda kukopa hela kwenye vikoba vyao vile akashindwa kwa sababu ya aibu ya binti yake aliyomtia. Kwa hiyo ndo nachohisi kwamba inaweza kuwa ni moja ya athari kubwa kwa bi mkubwa.
Unahisi umewahi kuongea na Yusuph Mlela kabla au baada ya tukio umempigia shemeji yako labda Yusuph Mlela mkazungumza?
Kwanza niseme tu nimekuheshimu sana na tusiende deep kuhusu swala hili hapa. Nadhani nimekupa ulichokuwa unakitaka, so kama some tips umezipata, mimi nadhani tuishie hapa.
Hapana kaka, tulikuwa nataka tu kujua kama umeongea na shemeji, kwa sababu shemeji bwana anajiamba sana kwenye
Siwezi kumwita shemeji kwa sababu mimi haijawa official kwenye familia yetu na sijai kutambulisha hata siku moja kwamba ni shemeji. Kwa hiyo swala la shemeji, hebu muite, mimi nisiwezi kumwita shemeji.
na swala la Yusuph Mlela kumpeleka polisi, kwa sababu inasemekana Ebitoke alivunja vitu vya waandishi wa habari, vifaa yani vya waandishi wa habari. Swala la kumpeleka labda Ebitoke, swala la Yusuph Mlela kumpeleka Ebitoke polisi, nyewe mmelichukuliaje? Na Ebitoke naye pia amezungumza kwamba kashampa vitu vyake vingi, kwa hiyo lazima ampeleke sehemu husika. Nyinyi kama familia mnazungumziaje hicho kitu?
Kuna vitu vingine siwezi kuviweka kwenye media kama nilivyokuambia, muda ukifika, kwa sababu nyinyi ni waandishi wa habari, mna pua za kunusa habari, mtapata hizo habari zenu. Kwa hiyo siwezi kuanika kile kitu direct kwamba tumefikia hii hapa na hii hapa. Kwa hiyo nyie kaeni tu mkawa kula, kama kuna mambo ya kujua mtajua, kama hayapo basi hatakuwepo.
Basi siku ukikutana na Mlela unaweza kumwambia nini?
Yusuph Mlela mimi namchukulia ni binadamu kama wengine tu, na ndio maana nikasema tusiongelee kuhusu habari za Yusuph Mlela, kwanza tuachane naye, na kama una content nyingine mimi nadhani tuishie hapa bro.
Nashukuru kaka kwa muda wako, lakini ungenijibu hicho kitu nafikiri labda nilichokuwa nakihitaji kidogo kingekamilika.
Na nahisi kwamba ingekuwa ni face to face tumeonana mimi na wewe, nadhani na wewe tungepigana, kwa sababu unakuwa kama sio muelewa. Nimekuambia kwamba siwezi kuzungumzia habari za Yusuph Mlela, hebu nielewe, kuna mwandishi habari, mbona uelewi?
Hapana kaka, sio kwamba sielewi, niko katika moja ya majukumu yangu na ndio maana nikajaribu kukuomba radhi kabisa mapema kabla tujaanza kuongea kitu chochote, kwa sababu najua ninaweza nikakukwaza kwa namna moja au nyingine. Unaweza ukawa emotional na tukio ambalo lilitokea juzi. Kwa hayo yote niliyategemea, and that's why nikakuomba radhi kabisa mapema kaka.
Basi kwa vile nakuheshimu ni mdogo wangu, hebu acha kwanza sisi tuendelee na mambo ya kifamilia, na itakapofika muda kama tutahitaji kuvipublish kwenye social media, bahati nzuri nambako nimeshapata, nitakupigia, tutafanya interview, utaelewa kila kitu.
Uko Dar, uko Bukoba?
Na mimi nipo mjini hapa, nimekuja kufanya kazi zangu, lakini soon nitarudi nyumbani kwanza, kuna vitu naenda kuviweka sawa.
Basi kaka, ningefly tukaonana live, yani face to face.
Basi tutakapozungumza hiyo itakuwa ni appointment nyingine tutakapoyajenga, kwa sababu sote ni binadamu, siwezi kuvimbia kwa interview yote hiyo.
Msalimie mama, msalimie pia Ebitoke.
Basi nakubali.
Nashukuru sana kaka.
Unafanya mambo gani?
Kwa hiyo umeridhika au sio? Umeridhika? Umeridhika kumwharibia maisha? Umeridhika kumharibia? Wewe mambo yako sasa. Niachie. Mlela, wallahi na umeridhika. Kwa hiyo umeridhika au sio? Umeridhika? Umeridhika kumharibia maisha?